Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien. Hello, mambo vipi watazamaji? Hayo mko poa na mna enjoy life. Karibu sana, mimi ni Shabani Osée na hii hapa ni SonTV. Kwenye mahojiano tuko na pastor na tunataka tujue majina yake kwanza, lakini pia na tujue tu machache kutoka kwake kuhusiana na msiba ambao tuko nao. Shikamoo pastor.
Shikamo.
Endelea.
Safi.
Kwa salama.
Poa.
Kazi ya utumishi inasemaje?
Oh, Mungu ni mwema, anatuongoza namna anavyopenda. Inaendelea. Vita haiishi, lakini tunamtumainia Mwenyezi Mungu.
Amen. Ndio, nadhani tuko kwenye msiba. Tunatamani tu kujua machache kwanza kuhusiana na kijana ambaye ametuacha. Wewe kama pastor, alikuwa kijana wa aina gani kwa upande wako?
Ya kijana huo Grace Andema Baleke, huyo kijana nilimulea kiroho kabla gisi anakomaa. Ule kijana nilimulea na alikomala kweli njia ya kumwogopa Mungu. Nilimubatiza kwa tarehe kwa August 7th 2021 na alimkubali Mwokozi Yesu kama Bwana na Mwokozi wake. Sasa ni mtoto alitembea kabisa kiroho, alitembea na kumwogopa Mungu, alifanya kazi yake, alihudumia ndani ya Last Call Ministry, na yeye alikuwa kazi yake ni kupiga picha na kuproject mahubiri na mwimbo kwenye board. Kweli alikuwa ni mtoto mzuri kweli.
Yeah, baada ya kupotelewa na kijana kama huyu, wewe kwako imekuacha katika, yaani umeathirika kiasi gani kwa kupotelewa na kijana kama huyu?
Sio kusema kama kusirika, mpasha habari. Kusirika ni ya watu wa dunia hii. Kwa kuwa tukio ilipika ni mapenzi, matakio ya Mwenyezi Mungu. Alichukua. Ni yeye alitupatia mtoto huyo na yeye alichukua. Sasa wakati ndiyo iliuma rohoni kwa kuona ni mtoto tulipenda sana, alikuwa mfurahifu kabisa, alifanya kazi nzuri kabisa, hakujivuna wa kufanya chochote, lakini kweli roho iliumia. Lakini wakati roho inaumia tena unajiuliza sasa ni Mungu aliyefanya hivyo. Basi Mungu alitenda, acha tu sifa na shukrani zimrudie.
Sawa, kuna wale ambao maneno yalikuwa mengi, tunatamani kujua wewe kama mchungaji ambaye umemlea kiroho, hivi nini ambacho kimepelekea kifo cha kijana? Baadhi ya watu wengi hawajaelewa mpaka sasa.
Mpaka hivi kijana huyo hayaeleweka. Hiyo juma iliyopita, hiyo tarehe 11 kwa 3 AM, ni kusema kama polisi alifika nyumbani kusema kama mtoto amefariki. Na kuuliza amefariki ipi, anasema alianguka. Okay, kwa usiku hiyo tulichukua gari tunaenda huko Eugene. Kusema kama kutokea hapa Portland to Eugene ni masaa mawili. Fika hapo, nachungua, angalia swali, haikueleweka. Namna gani kwenye mahali kwenye mtu alikufa leo kunaonekana kuna takata kabisa. Ni kusema kama walisukua, walifanyaje? Hapa Amerikani tunajua kama mtu akikufa hapa wanatia matepi, wanafanya mpaka investigation inamalizika. Lakini hatukukuta chochote kabisa, tuliona kuna takata, hakukuwa hata kitu chochote. Sasa tukajiuliza ni ipi? Basi tunasema utuoneshe mahali kwenye alikuwa, na kusema kama alianguka kutoka floor ya 5, ni kusema kama ilikuwa mbali kuweza kuangalia, unaona kweli kizunguzungu. Na kusema kama kweli alianguka kule chini kulikuwa pavement, kulikuwa ni concrete nguvu. Ni kusema kama mwili kipiga pale kutokea kwa hiyo speed ya floor 5, ni kweli mwili itaharibika sana, itavunjika yote. Sasa tulifika kwake kuchumba kwenye alisema alianguka, yote ilikuwa sawa. Tulikuta bagi moja ya McDonald's ilikuwa pale na small fries na Sprite. Ni kusema kama alikuwa anajiandaa kukula chakula, lakini hakukula. Tukauliza, je, namna gani dirisha ni sawa, vitu yote iko sawa? Akasema no, haiko hapa, ndio alianguka, alitumia chumba ingine. Sasa tunasema chumba ingine namna gani sasa? Ndio wanatuonesha kwenye chumba ingine, Ndiyo kulikuwa screen ya dirisha, hiyo kajungio ya kudirisha imekuwa imeondoka, ilikuwa juu ya kitanda. Sasa akauliza swali, sasa ni kusema kama aliondoa samani kwanza turudie nyuma. Wakati tulifika hayo mahali tuliuliza swali kwanza, alikufa ipi? Ilikuwaje? Mtu katika nyumba hiyo anatuambia kama ndugu yenu amejiua kweli, alijiua. Anasema alijiua namna gani? Tunasema huyu mtoto ni mtoto mwenye furaha sana, hana chochote, hana shida yoyote maishani, atajiua ipi? Ya, ndio kwenda kuangalia, wanatuonesha mahali pale, tunafika. Tunaona kwa kweli kachungio ni kama vile kulikatika na kisu. Tunasema inaonekana kama kisu ilikata hiyo kachungio namna gani? Kisu iko wapi? Hawajue kwenye kisu iko. Tunasema kama inaonekana kama hapa kuna mtu mwingine mwenye ku involve ndani ya maneno hii. Kwa kuwa aliacha food, aliacha chakula yake. Ni nani ataenda kununua chakula kwa McDonald's na kisha anaacha aende ajiue? Haiwezekani. So kwa hiyo tulipiga simu mpaka hivi hatujapata chochote, swali yoyote jibu.
Poleni sana kwa hilo.
Asante.
Ndio, kwa kumalizia sasa, unaweza kuambia watu nini wewe kama mchungaji kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea mpaka sasa?
Kama mchungaji natafuta kuambia wandugu mingi mingi watoto wetu, cha kwanza ni kutii wazazi. Kwa kuwa kijana huyo wazazi wake walimkataza asiende masomoni huko Eugene. Lakini yeye alipenda, alifurahi tu kusema mimi napenda kuenda huko, napenda huko. Saa zingine alikuwa na desire ya kwenda kumaliza masomo. Lakini hata mimi mchungaji wake nilikala naye nikumwambia, sikia mtoto wangu, masomo ziko mingi hapa Portland, soma masomo hapa. Akasema tu kama papa, mimi napenda tu huko. Cha kwanza watoto, sikilizeni kwa wazazi. Sikilizeni neno ya wazazi. Kama mzazi anakataa, acha. Na kwa pili ni kusema kama sisi wote hatuna control ya maisha yetu. Angalia chakula ilikuwa mezani. Alikuwa anatafuta kukula chakula hakuli. Lakini hakujua kama dakika yenye inafuata atapata mauti. Kuweni tayari kwa jambo lote, kuweni tayari, ogopeni Mungu. Kwa kitu yote fanya chochote na kusema kama kwa mapenzi ya Mungu. Kwa kuwa sisi wa binadamu tunapanga mipango, lakini hatujue mapenzi ya mwanadamu itakuwa ya Mwenyezi Mungu ni je hata dakika ya kufuata.
Okay. Asante sana Pastor. Aliishi muda miaka ngapi kule kwa masomo?
Hiyo ilikuwa mwaka wake wa pili. Ya, ilikuwa mwaka wake wa pili huko Eugene.
Okay. Ndio, nadhani tuko haraka, ngoja tuishie hapo. Tunashukuru kwa maoni yako na hiki ambacho umekisema. Nadhani watu wameelewa mpaka sasa. Asante sana mchungaji. Mungu akubariki.
Asante, barikiwe sana.
Ndio. Asante watazamaji, hii hapa ni SonTV. Tumemaliza kama hivyo na mimi ni Shabani Osée. Tuambie hapo kwenye sehemu ya comments una kitu gani cha kuongea kuhusu kile ambacho pastor amekisema. Bye bye. Asante. Nashukuru. Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien.